Tunapoomba, wengi sana wanafikiriaga maombi ndio yanamleta Mungu, ibada ndio inamleta Mungu. Bwana asifiwe sana. Maombi unapeleka haja au hoja, umenielewa nachokisema? Alafu chakula cha Mungu ni ibada. Kama vile unavyoweza kula chips, kama vile unavyoweza kula makande, kama vile unavyoweza kula ugali, Mungu hali chakula kingine isipokuwa ibada, na kila ibada ina sadaka. So angalia sasa shetani anavyopotosha watu, kuabudu, kunyanyua mikono, kusujudu, wanaona si vya kwetu, ni vya wengine. Hicho ndio chakula cha Mungu. Kwenye ibada, maana ya ibada halisi ni moyo wako kukutana na Bwana. Mahali ambapo Mkristo au mtu anakutana na Mungu kwa ukaribu ni kwenye ibada. Ndiyo maana muabudu katika roho na kweli, akiabudu shida yake inaondoka, hahitaji kuomba sana, only ibada is enough for him or her. Ndiyo maana Yesu akasema, akamwambia yule mwanamke pale kisimani, saa ipo na saa yaja, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Afu Yesu akamwambia yule mwanamke, Baba anawatafuta watu kama hao. Means kwenye kusanyiko lolote, Baba peke yake. Baba, nikisema Baba I mean it, ni Baba. Anapita anakagua, anapita anakagua, moyo mmoja mmoja, upi unampa ibada katika roho na kweli. So akikuta yule mtu anaimpa ibada katika roho na kweli, anakaa hapo. Mungu anaweza akashuka kwenye ibada, asishuke kwenye kusanyiko, akashuka kwa mtu. Why? Anamtafuta aabudu ya halisi. Kama kuna waabudu halisi, maanake kuna wasioabudu halisi. Na hakuna kitu kigumu kama uwe feki ibadani, maanake Mungu hashughuliki na feki, Mungu anashughulika na halisi. So jitahidi uwe halisi. Mungu anatafuta halisi, maana yake halisi ni adimu. Narudia, halisi ni adimu. Kama anatafuta halisi, halisi ni adimu, havipatikani ovyo. Ndio maana vinatafutwa, vinavyotafutwa havipatikani ovyo. Pesa mnaitafuta haipatikani ovyo. Dhahabu zinatafutwa, zinachimbwa, hazipatikani ovyo. Tanzanite zinachimbwa na watu wanaweza wakakaa over 15 or 30 years hawajapata. Kwa nini? Ni vitu vya thamani vinatafutwa. Ibada ni cha thamani sana mbele za Mungu, ndio maana anatafuta. Mungu akusaidie upate neema, wakati anatafuta akukute. Ibada ni chakula cha Mungu. Kama unaweza kumtengea mume wake kwa heshima, wageni kwa heshima, si zaidi sana Mungu? Mungu akusaidie. Tunapoomba, wengi sana wanafikiriaga maombi ndio yanamleta Mungu, ibada ndio inamleta Mungu. Bwana asifiwe sana. Maombi unapeleka haja au hoja, umenielewa nachokisema? Alafu chakula cha Mungu ni ibada. Kama vile unavyoweza kula chips, kama vile unavyoweza kula makande, kama vile unavyoweza kula ugali, Mungu hali chakula kingine isipokuwa ibada, na kila ibada ina sadaka. So angalia sasa shetani anavyopotosha watu, kuabudu, kunyanyua mikono, kusujudu, wanaona si vya kwetu, ni vya wengine. Hicho ndio chakula cha Mungu. Kwenye ibada, maana ya ibada halisi ni moyo wako kukutana na Bwana. Mahali ambapo Mkristo au mtu anakutana na Mungu kwa ukaribu ni kwenye ibada. Ndiyo maana muabudu katika roho na kweli, akiabudu shida yake inaondoka, hahitaji kuomba sana, only ibada is enough for him or her. Ndiyo maana Yesu akasema, akamwambia yule mwanamke pale kisimani, saa ipo na saa yaja, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Afu Yesu akamwambia yule mwanamke, Baba anawatafuta watu kama hao. Means kwenye kusanyiko lolote, Baba peke yake. Baba, nikisema Baba I mean it, ni Baba. Anapita anakagua, anapita anakagua, moyo mmoja mmoja, upi unampa ibada katika roho na kweli. So akikuta yule mtu anaimpa ibada katika roho na kweli, anakaa hapo. Mungu anaweza akashuka kwenye ibada, asishuke kwenye kusanyiko, akashuka kwa mtu. Why? Anamtafuta aabudu ya halisi. Kama kuna waabudu halisi, maanake kuna wasioabudu halisi. Na hakuna kitu kigumu kama uwe feki ibadani, maanake Mungu hashughuliki na feki, Mungu anashughulika na halisi. So jitahidi uwe halisi. Mungu anatafuta halisi, maana yake halisi ni adimu. Narudia, halisi ni adimu. Kama anatafuta halisi, halisi ni adimu, havipatikani ovyo. Ndio maana vinatafutwa, vinavyotafutwa havipatikani ovyo. Pesa mnaitafuta haipatikani ovyo. Dhahabu zinatafutwa, zinachimbwa, hazipatikani ovyo. Tanzanite zinachimbwa na watu wanaweza wakakaa over 15 or 30 years hawajapata. Kwa nini? Ni vitu vya thamani vinatafutwa. Ibada ni cha thamani sana mbele za Mungu, ndio maana anatafuta. Mungu akusaidie upate neema, wakati anatafuta akukute. Ibada ni chakula cha Mungu. Kama unaweza kumtengea mume wake kwa heshima, wageni kwa heshima, si zaidi sana Mungu? Mungu akusaidie.